Asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Ninao ujumbe tena Mungu ameweka moyoni mwetu, na ule ujumbe unapatikana katika kile kitabu cha Yohana ile sura ya 2 ule mstari wa 16 na ule mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Bwana Yesu asifiwe. Moyoni mwangu Mungu ameweka wivu kwa habari ya nyumba yake. Na nyumba yake si jengo, nyumba yake si kanisa kama tunavyofahamu mahali tunapoingia, lakini nyumba yake Mungu ni mwili, ni roho ambayo ndiyo nyumba na ndicho kitu chenye thamani mbele za Mungu. Na Yesu alipoingia pale hekaluni, alipokuta wanafanya zile biashara, maandiko yanasema ya kwamba moyoni mwake aliingiwa na wivu, hata akadiriki kusema, wivu wa nyumba ya Baba yangu utanila. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo mengi ambayo yameingia kwenye maisha ya wanadamu. Viko vitu vingi ambavyo vimeingia kwenye maisha ya wanadamu. Mfano wa wale watu waliokuwa wakifanya biashara hekaluni. Kuna magonjwa yameingia kwenye maisha ya wanadamu, kuna dhiki, kuna shida, kuna mambo mbalimbali ambayo ni mfano wa yale Yesu ambayo aliyakuta katika lile hekalu, na akawaambia ya kwamba wivu wa nyumba ya Baba yangu utanila. Moyoni mwangu Mungu ameweka wivu huo. Ninapoona mtu anapita kwenye wakati mgumu, ninapoona mtu anateseka, ule wivu wa nyumba ya Baba yangu ulio ndani yangu unafanya ninapata tabu, ninapata shida, ninahangaika. Mungu ameniweka kwa ajili ya wakati huu. Mungu amekusudia kwa ajili ya taifa hili. Mungu amekusudia kwa ajili ya watu wake. Na mimi kwa kuitii sauti ya Mungu nitahakikisha ya kwamba kila vitu ambavyo adui ameweka ndani ya mioyo ya wanadamu, ambavyo ni sawa na vile Yesu Kristo alivikuta katika lile hekalu, ni lazima vitatoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wangu akubariki sana na uwe na wakati mzuri.